Wa West TV.
Hujambo na uhali gani mtazamaji wa West TV unayetufuatilia popote pale ulipo, ni siku nyingine ya mwendelezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi siku hii ya leo majira ya saa 10 kamili za jioni kutakuwa kuna mchezo, kutakuwa kuna mtanange mwingine mkubwa na mkali kati ya wenyeji Tabora United dhidi ya mnyama Simba, na nipo hapa kukujuza kile kikosi ambacho huenda kikaanza katika mchezo siku hii ya leo, kikosi cha Simba chini ya kocha mkuu Fadlu Davids raia wa Afrika ya Kusini, lakini pia akipenda kutumia mfumo wa 4-2-3-1, yani mabeki wa nne, viungo wawili, viungo washambuliaji watatu pamoja na mshambuliaji asilia mmoja. Na katika mshambuliaji asilia mmoja Simba Sports wanao washambuliaji kadhaa, wanaye Cristiano Leon Liateba, wanaye Valentino Mashaka, wanaye Steven Desse Mukwala. Lakini pia katika viungo washambuliaji wanaye Kibu Dennis Prosper, wanaye Ladaki Chasambi, wanaye Jean Charles Ahoua, lakini pia wanaye Elie Mpanzu. Lakini katika upande wa viungo wanaye Mdhamiru Yasini Selemba, wanaye Yusufu Kagoma, wanaye Augustine Okejepha pamoja na Deborah Fernandez, bila kumsahau Fabrice Luamba Ngoma. Lakini kwa upande wa maback, yani back line, wanaye Shomari Salum Kapombe, wanaye Kevin Kijili, David Kameta Duchu, wanaye Chamou Karaboue, wanaye Abdulrazaki Hamza, wanaye Che Malone, bila kumsahau Kaze naye yupo katika eneo hilo, bila kumsahau pia katika back lineup yupo Mohamed Hussein Tshabalala pamoja na Valentino Noma. Bila na kwa upande wa magolikipa pia yupo Pimpin Kamara, golikipa nambari 1, yupo Ali Salim, yuko pia Aishi Salum Manula pamoja na Hussein Abedi. Bana, hicho ndicho kikosi kizima cha Simba Sports na wachezaji wengine ambao sijawataja. Lakini katika kikosi hicho Fadlu Davids inabidi achague jeshi la wachezaji 11 ambao wataanza katika kikosi cha Simba siku hii ya leo kuwakabili Tabora United, ambapo Tabora wapo katika tano bora za ligi kuu, lakini Simba yeye hahitaji kuwa tano bora, anahitaji kuwa bingwa wa ligi kuu msimu huu, akiwa mpaka sasa katika michezo 15 aliyocheza ameshinda michezo takriban 13, amefungwa mchezo mmoja na Young African goli 1-0, lakini pia amesuruhu goli 2-2 dhidi ya Coastal Union, yani wanamangushi kutoka pale jijini Tanga. Na ushindi wa siku hii ya leo Simba utamrejesha katika kilele cha ligi kuu Tanzania Bara, kwa sababu Young African yeye alishinda kwa goli 4-0 dhidi ya Kagera Sukari na kufanya kuwa na jumla alama 42. Simba nafasi ya tatu alama 40, kwa nafasi ya pili kwa alama 40. Kwa hiyo atahitaji kushinda ili kurejea katika kilele cha ligi kuu, na kama Fadlu Davids siku hii ya leo atatumia plani ya michezo mitatu minne iliyopita, basi kikosi chake kitakuwa kama ifuatavyo katika mfumo wa 4-2-3-1. Golikipa kama kawaida ataendelea kusalia Pimpin Kamara katika milingoti mitatu. Ubora wake, uwezo wake pale anapokuwa na mpira mguuni unaendelea kumweka golikipa nambari 1 katika mchezo siku hii ya leo. Lakini kwa upande wa mabeki wa pembeni tunao wakongwe Shomari Salum Kapombe pamoja na Mohamed Hussein Tshabalala ambaye huyu ni kapteni. Ubora wa mabeki hawa wa pembeni umeendelea kuwa mkubwa kadri siku zinavyozidi kwenda. Kwa hiyo Fadlu Davids anawatumia sana, na siku hii ya leo atakwenda kuwatumia moja kwa moja katika eneo la mabeki wa pembeni. Lakini pia katika upande wa mabeki wa kati yupo Abdulrazaki Hamza, raia wa Tanzania huyu ambaye alisajiliwa na Simba akitokea kule nchini Afrika Kusini katika klabu ya SuperSport, naye pia ataendelea kusalia katika eneo la beki wa katikati akiwa pamoja na Che Fondoh Malone ambaye katika michezo ya hivi karibuni, hasa katika michezo ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, amekuwa na makosa binafsi ambayo yamekuwa yakigharimu timu, lakini hilo haliwezi likamzuia Che Malone siku hii ya leo kuanza katika eneo la beki wa katikati. Wamekuwa na pacha, wamekuwa na maelewano mazuri na Abdulrazak Hamza katika sehemu hii ya beki wa katikati. Kwa hiyo wataendelea kusalia, wataendelea kumfanya Pimpin Kamara kuwa salama katika lango lake. Hiyo ni backline ambayo inakwenda kuanza siku hii ya leo katika mchezo dhidi ya Tabora. Lakini katika upande wa viungo kumekuwa kuna mchuano mkubwa sana kati ya Augustine Okejepha, Mzamiru Yassin, Ngoma Fabrice, Deborah Fernandez pamoja na Yusufu Kagoma. Lakini kocha Fadlu Davids yeye mara nyingi mara zote amekuwa akienda na pacha ya Fabrice Luamba Ngoma pamoja na Yusufu Kagoma ambaye ni Mtanzania huyu aliyekuwa na ubora mkubwa sana katika michezo ya hivi karibuni, lakini pia amekuwa siku zote akikupa kitu cha tofauti hasa pale anapokuwa ana mpira, lakini pia kubwa zaidi anapokuwa hana mpira. Kuna maeneo ambayo amekuwa akisimama yamekuwa akimsaidia Simba kupora mipira kwa uharaka na kwenda kufanya mashambulizi ya kushitukiza. Tunakumbuka pasi aliyoipiga kwa Kibu Denis Prosper ambaye alifunga goli la ushindi dhidi ya Sfaxien katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam. Lakini pia tunaweza tukakumbuka matukio mengine makubwa ambayo amekuwa akiyafanya uwanjani ambayo yalikuwa na faida moja kwa moja kwa upande wa kikosi cha Simba. Kwa hiyo katika eneo hili la viungo atakwenda na Fabrice Ngoma pamoja na Yusufu Kagoma. Lakini kwa upande wa viungo washambuliaji, Fadlu Davids licha ya kuwa na viungo washambuliaji wengi, lakini yeye mara zote mara nyingi amekuwa akipenda kumtumia Elie Mpanzu ambaye ni ingizo jipya katika dirisha hili dogo, lakini pia anapenda kumtumia Kibu Denis Prosper bila kumsahau Jean Charles Ahoua, huku wachezaji kama kina Ladack Chasambi, lakini pia kina Joshua Mutale wao wakianza katika zile mbao ndefu. Sio kwamba hawana uwezo, lakini hawa ndio wachezaji ambao anapendelea sana Fadlu Davids kuwatumia. Lakini pia katika upande wa washambuliaji, Simba Sports anapenda sana kumtumia Cristiano Leonel Ateba ambaye mpaka sasa amefunga magoli 5 pamoja na pasi zake za mabao 2. Lakini pia kuna washambuliaji wengine katika eneo hilo hilo kama Steven Desse Mukwala ambaye ni hatari, ambaye anakumbukwa kwa goli lake la dakika za jioni dhidi ya Mashujaa katika uwanja wa Lake Tanganyika, ambapo mchezo huo wengi walifikiri, wengi walizani Simba Sports amedondosha alama 2 na amekwenda kusuruhu mchezo huo, lakini dakika za jioni Steven Desse Mukwala aliweza kupiga bao ambalo liliwapa Simba alama 3. Lakini pia wanaye mshambuliaji mwingine Kusengama Jayara, huyu ni Valentino Mashaka katika eneo hilo hilo la ushambuliaji bana hicho. Na hiyo ndiyo picha ya kikosi ambacho Simba Sports huenda kakianzisha katika mchezo siku hii ya leo dhidi ya Tabora United. Una nafasi pia kutuandikia katika sehemu ya comment, unafikiri kikosi gani kikianza kitakwenda kuwa na madhara moja kwa moja kwa upande wa Tabora United. Lakini pia usisite kutuandikia maoni yako kuelekea mchezo huu, unafikiri final score, yani matokeo ya mwisho yatakuwaje? Asante na nikutakie siku njema unapoendelea kuifuatilia West TV.